Mwenyezi Mungu, mimi naitwa Karim Mandonga Mtukazi, ni bondia wa kulipwa nchini Tanzania. Bwana, namshukuru Mungu katika changamoto nilizokutana nazo katika maisha yangu na mpaka sasa hapa nilipofikia. Bwana, mimi nilitoka Tanzania nikaenda kucheza pambano taifa lingine nchini Kenya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Kenya nikafika salama. Nikafika salama Kenya juu ya pambano langu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa nafasi kubwa sana juu ya Tanzania na kuipambania. Kwa kweli nimefika Kenya, nimeweza kucheza fighting yangu na ngumi ambayo niliwahi kuitangaza Tanzania. Lakini kabla sijaitangaza hiyo ngumi, nakumbuka kabla sijatoka Tanzania, kuna wakati ambao nilipata ahadi kutoka kwa mkurugenzi DickSound. DickSound aliweza kunieleza, Karim Mandonga Mtukazi ni bondia pekee ambayo unaonipa burudani kusababisha mpaka mimi kunishawishi kuupenda mchezo wa boxing. Kwa kweli siku hiyo naongea na bosi, nilimwambia bosi, bwana, mimi nimepata mechi nje ya nchi, naenda kucheza kwa mara ya kwanza, naenda kucheza nchini Kenya. Bosi akasema, Mandonga Mtukazi, mimi kweli nafurahi na michezo yako ya boxing, lakini Mandonga unachoniangusha kitu kimoja. Mandonga, inakuwaje wewe kila unakuwa maneno mengi, ukifika kwenye mchezo wa ngumi unapigwa, ukipigwa bado tena baadaye unakuja wewe bado mbabe tena wewe. Ni mtu mwenye ujasiri wa pekee sana. Kwa hiyo mimi nataka nikuahidi kitu leo Mandonga, ukitoka Tanzania hapa unaenda kupigana Kenya, naomba nchini Kenya upambane kwa juhudi zote, ulipiganie taifa. Jua kabisa Tanzania kuna bosi anaitwa DickSound ambao kakuahidi atakuja kukupa gari ya maisha yako ya kutembelea wewe, kupunguza mizunguko ya mjini hapa, mara nichukue kibajaji, mara nimekodi Uber, sio nini, hizi biashara bosi ashazikanseli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kweli, kutoka Tanzania kuingia Kenya, Mungu alinipa uwezo mkubwa, alinipa furaha kubwa kucheza mechi kama nikiwa Tanzania. Nilitangaza ngumi yangu ya kigeni ikitoka Ukraine, hii ngumi kwenye mlipuko wa mabomu ambayo imezaliwa inaitwa Sugunyo. Hii ngumi ya Sugunyo nilitangaza kwamba nitaipeleka kwa Daniel Wanyonyo nchini Kenya. Lakini leo Mungu akaleta wepesi, Daniel Wanyonyo kweli tumefika Kenya na nikaweza kutangaza ushindi kwa TKO. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua alionipa kwa taifa langu la Tanzania kunipigania Mandonga Mtukazi kwenda taifa la watu kwenda kushinda. Cha kwanza nilitoa shukrani kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, nikatoa shukrani kwa makamu wa rais, nikatoa shukrani kwa naibu waziri wa michezo, nikatoa shukrani kwa balozi wangu ambao nilikuwa naye nchini Kenya, ambayo yeye alinigia bendera ya taifa nikipambania taifa la Tanzania. Ni mechi yangu ya kwanza katika dunia kucheza mechi ambayo ya kuonyesha maajabu, mechi ya kuimbiwa nyimbo ya taifa. Bwana, moyo wangu ulisikitika kiasi kwamba machozi yalikuwa yananidondoka kwa kuona tukio hili lilonikuta ni kubwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, jana nimeingia na ndege ya usiku hapa, ndege ya mchana zimekosekana, na leo hakuna ndege inayotoka asubuhi Kenya kuingia Tanzania. Niliwaomba waandishi wa habari, jamani, mimi nitaingia muda mbaya Tanzania, nitaingia muda wa saa 5 usiku kwa sababu ndege inaondoka saa 4. Na kweli namshukuru Mungu nimeingia saa 5 usiku. Na kipindi hicho tukiwa Kenya, kuna blaza mmoja wanamuita Chief Kiumbe, alisema ukifika Tanzania kuna hoteli yangu Tabata Hoteli, ufikie pale nitakupa malazi, nitakupa chakula. Na kweli muda uliofika ni muda mbaya, nilifikia pale na kutoka pale asubuhi ya leo brother DickSound akanipigia simu, Mandonga uko wapi? Nikamwambia niko hotelini Tabata Hoteli. Aya, nakuomba ile ahadi yangu imekamilika. Namshukuru Mungu umefika Tanzania na ushindi umetuletea. Sasa nataka uje ofisini kwangu Magomeni kwa DickSound ili nikukabidhi gari yako. Ndoto yako Mandonga uikamilishe leo, uache biashara ya kukodi vibajaji na kutembelea Uber. Sasa natembelea chuma ya Mandonga Mtu Kazi. Ndio nimekuja kwa brother DickSound na nikitoa taarifa kwa waandishi wa habari kwamba leo Mandonga Mtu Kazi nitakuwa Magomeni kwa DickSound. Hapa tuko na brother Dick, mengine anaweza akawaeleza boss kama Mandonga amefika hapa ofisini na kuwaita waandishi wa habari kwa ajili ya nini.
Sawa. Au kabla tujahama, kama kuna mtu mwenye swali pale, vile vyote ambavyo viongea kabla tujahamisha mic. Mtu anataka kuuliza swali.